Kalinda, mzaliwa hapa hapa Rukwa na nimekulia hapa hapa Rukwa. Nataka kuongelea juu ya elimu kwa kifupi sana, japokuwa muda hautoshelezi. Nikiongelea juu ya elimu, nimefika hapa kwenye kikao chetu, kauli mbiu niliyosikia Rukwa Luka, Rukwa Luka. Hapana, nilikuwa natamani kauli mbiu pengine ibadilike. Kero yako ni kero yangu. Rukwa hakuna jambo dogo, tukutane site. Hii ina maana kubwa sana, ili tuweze kutoka hapa tulipo kwa kuwaelimisha watu wetu walioko huku nyumbani. Ninaposema kwamba Rukwa hatuna jambo dogo, tukutane site, ina maana kiongozi akawajibike ipasavyo. Leo hii hapa tunapewa takwimu ya watu kwamba hawafikii madarasa ambayo wanatakiwa, kwa maana yake hawahitimu, ni kwa sababu ya msingi ya viongozi walioko madarakani ya kuweza kusimamia elimu kwa ujumla. Leo hii nikiuliza, je, afisa elimu ametembelea shule kwa mwaka mara ngapi? Jibu litakuwa ni la kufikirika. Sasa huyu ndio kiongozi mwenyewe ambaye atakuwa asimamie hiyo elimu. Je, kule watu wanafanya kazi kwa ufanisi? Tutoke huko sasa, tubadilike, tuje katika utendaji wa kiasilia. Rukwa hakuna jambo dogo, kiongozi yoyote kuanzia ngazi ya chini ya elimu, hakuna kukaa kwenye kiti. Katembee, kaangalie kule shuleni nini kinachoendelea. Sheria ndogo ndogo ziweze kutungwa na zisimamiwe. Zikitungwa sheria ndogo ndogo na kusimamiwa, kila kitu kitakwenda. Twende tukaangalie ni kwa namna gani watu wanawasilisha kule, kwa sababu sisi hapa Rukwa tumeshachukua kama ni sehemu tu ya watu kupita. Wanatenda kweli? Leo hii angekuwa afisa elimu hapa, labda ningeweza kumuuliza kuanzia kwa mkoa mpaka nani, mpaka wilaya, kuna mikakati gani ya kuondoa hizi sifuri na watu kuweza kukimbia mashuleni? Kila mtu akasimame kwa nafasi yake uliyopewa, na ndio maana imefika hatua sasa hivi viongozi tulionao kuja huko kwenye nafasi mbalimbali, hebu hao viongozi watathmini vizuri. Kuna vijana wameweza form 4, wapewe fursa vijana waliomaliza form 4, ikawa ni chachu ya kuleta maendeleo katika maeneo yale ya vijijini, kwa sababu mtoto aliyoko vijijini anaangalia dadangu kamaliza form 4 anafanya nini? Hana kitu cha kufanya. Kwa hiyo anaona kwamba hakuna umuhimu wa kuendelea kusoma, wa kuendelea kupambana. Bali sasa huyu mtu ambaye angalau amesoma hata form 4 tukampe nafasi za kiutawala katika jamii yetu. Pengine pia wataalamu waweze kutembelea yale maeneo kwa ajili ya kuwatia chachu, maana yake mtu akajifunze kutokana na mtu, na akiwa anaelezea pale, mimi ni fulani, nilikuwa katika mazingira haya, lakini leo hii nimefika hapa. Hiyo inaitwa ni motisha chanya. Kero yako ni kero yangu. Tukutane wapi? Rukwa kuna nini?
Hatuna jambo dogo.
Tukasimame na haya, nina uhakika tutatembea kama ndege inavyotembea. Ndege wake rudi basi, na ndivyo itakavyokuwa. Asanteni sana.